Lakini pia pale katika kitabu cha Ayubu, wapendwa, tuna jambo pia la kujifunza ili tuweze kuwa washindi kama Wakristo. Marafiki, tunajua wale marafiki zake watatu Ayubu walikuwa ni washauri wakubwa mno, walimshauri haya na haya, walimshauri habari hizi na hizi, lakini Ayubu aliendelea kusimama na Mungu wake. Amen. Ayubu aliendelea kusimama na Mungu wake akimwamini Mungu, na hatimaye pale mwisho tunauona nini jamani? Tunauona ushindi kwa Ayubu. Lakini pia sisi kama wanawake kuna jambo la kujifunza. Tunajua habari za mke wa Ayubu eh? Ushauri kwa wale wa baba jamani, na inawezekana huko labda ni mama huko peke yako, lakini ushauri ambao tunawapa watu, je, ni ushauri wa kuweza kuwajenga au tunawapotosha? Eh? Kanisa, mwanamke, tusimame katika zamu zetu. Amen. Ukiwa unazungumza mwanamke pale nyumbani, zungumza, toa ushauri ambao ni mzuri. Ndani ya kanisa leo, siku za leo tunapata waongofu wapya ndani ya kanisa. Mwanamke uwe chachu. Amen. Isiwe ni sababu ya sisi wanawake kuua kile ambacho kinakuwa. Amen. Amina wapendwa, usimame katika zamu yako vizuri, mshauri, mtie moyo, songa mbele. Mimi nilipita hapa, nilipita hapa, utashinda mwanangu. Ndio umeingia katika maisha ya wokovu. Ukishindwa kabisa, mpe neno la Mungu, mwambie tu Yesu anaendelea, anakupenda, songa mbele. Amen. Amen. Nasikiaga habari nyingi za makanisani kwamba wale watoto wanaozaliwa kuna mambo haya haya, Mungu nisaidie nibarikiwe. Kuna mambo haya haya na haya yanatokea, lakini tusiwe hivyo. Tunajiamini kanisa, sisi tumeokolewa. Amen. Amina. Amen. Basi tuzungumzie ushindi wa Ayubu. Ayubu alipita katika mambo mengi, lakini hatimaye tukisema, niliahidi kusoma ile sura ya 42. Sura ya 42 tutasoma tu kile kipengele ambacho Ayubu alionekana kushinda kwa ushindi. Amen. Tusome sura ya 42 katika mstari wa 14. Basi hivyo Bwana akaubarikia ubushi wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume saba na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, wa pili akamwita Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Mstari wa 15 anasema, katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Mstari wa 16 anasema, kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Amen. Nimependa katika ile mistari Ayubu alimaliza vizuri. Amen, kwa ushindi, pamoja na kupita katika changamoto nyingi, lakini Ayubu alimaliza nini jamani? Alimaliza vizuri. Kwa hiyo kanisa na sisi imetupasa kuichuchumilia neema ya Kristo ili tuweze kumaliza nini jamani? Kumaliza vizuri, tuwe washindi, tusishindwe, tusishindwe kanisa. Amen. Haijalishi unapita katika mambo gani, haijalishi unapita wapi, lakini tunaona Ayubu aliondoka akiwa na miaka 100 na akawaona wajukuu, vitukuu na vinini jamani, vilembwe, akawa ameviona katika maisha yake. Amen. Kwa hiyo imetupasa kanisa kushinda. Nazungumza na mtu mmoja atoke katika eneo alipo. Amen. Imetupasa kushinda, tusishindwe na ulimwengu. Ulimwengu situvute kule tukaisahau ile thamani ya Yesu Kristo aliitoa pale msalabani. Haleluya. Yesu Kristo alifanya kazi kubwa kwa ajili ya maisha yetu. Amen. Amen. Basi tunaendelea na somo bado. Yako mambo kama kanisa ambayo tunaweza kuyaangalia ili kutusaidia tuweze kushinda. Amen.
Ni mambo ambayo wewe unayasikia kila siku, si ndio jamani? Wakati mwingine na Biblia unayo, lakini tunahimizana kwa sababu tupo katika miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana hey, pasipo kushinda hatutaweza kuona uamsho. Utakuwa ndani ya kanisa kweli? Au unaweza ukawa upo tu, lakini kwa hiyo kanisa katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho tunamtaka Bwana na nguvu zake, inatupasa kushinda. Haleluya! Maana ukiwa mshindi utasoma neno la Bwana. Amen. Na ndio kipengele cha kwanza kinasema ya kwamba kuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Amen. Amina kanisa. Inatupasa kusoma neno la Mungu, lakini sio kusoma tu, likae ndani ya mioyo yetu. Tunajua tunapita katika mambo mengi. Unapokuwa katika zile shughuli zako, basi Bwana aseme na wewe kupitia neno lake. Neno la Mungu wakati mwingine imesema ni taa ya miguu, si ndio jamani? Tunapotembea katika giza, iko taa inayotumulikia. Tunapotembea katika ulimwengu ambao umejaa mambo mengi, tunatamani kuwa washindi, taa inamulika. Haleluya! Hakika Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haleluya. Wakati mwingine katika Waebrania mstari wa 4 sura ya 12 inasemaje? Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Amen. Ni kama inafananisha neno la Mungu ni kama upanga unaoweza kukata. Tunapita katika mambo gani? Kanisa, neno la Mungu linaweza. Wakati mwingine napokaa nikiwa nasoma neno la Mungu, nasikia kama kuna vitu vinakatika ndani ya mwili wangu, yaani vinakatika, vinaachia, vinaachia, najisikia amani na furaha. Haleluya, haleluya kanisa. Sasa hebu tusome katika Zaburi ya 119 mstari wa 17 mpaka 18 tuweze kuthibitisha hayo. Nitamani nipate mtu wa kunisaidia, lakini amen. Mstari wa 17 na 18. Mstari wa 17, 119 mstari wa 17 ni maneno ambayo yapo yanajulikana sana, lakini leo natamani Mungu akusaidie ulione katika upya. Amen. Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi nami nitalitii neno lako. Unifungue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Amen. Katika neno la Mungu yapo maajabu. Kuna maajabu ambayo unapoingia na kuishi katika neno la Mungu, Mungu anafanya katika maisha yako. Amen. Lakini 119 pia mstari wa 5 tusome kwa haraka, maana kuna mambo ambayo yako mbele yetu.